Kile Kifaransa.
Koshmate, ha? Sali. Sali yake.
Tuenzetu kwenye kitu kitu.
Tayari eh?
Leo unatufunga kamba vipi?
E bwana, mambo vipi hichi?
Shwari vipi?
Sali. Sali kapiga sana maji, kapiga sana maji. Yaani kajiweka sana sawa.
Ndio.
Ah, chezi ya Kifaransa eh.
Ah.
Chante. E bwana, unasikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu Leo LIO utakuwa unajua kitu na kusanua na kukufunua zaidi katika ubongo wako na kutia madini. Hizi ni tafiti za wachunguzi na wanasayansi duniani ambazo mimi nakuletea kwako kwa mtindo wa kitu kitu, kukujuza, kukujulisha na kukufunua au kukusanua kwa yale unayojua, ila mimi nataka nikujuze zaidi. Hasa unaambiwa hivi, kwa wale wenzangu na mimi wale, hii kitu kitu itawafikia wote wanaopenda kukaa ndani kuchill. Tafiti zinasema hivi, kuwa mvivu inaweza kusaidia kuongeza zaidi muda wa kuishi.
Ah?
Ehe, yani mtu mvivu yule.
Yaani ukiwa mtu mvivu anaishi muda mrefu.
Ehe, yani mtu mvivu anaishi muda mrefu kwa sababu hajishughulishi sana. Muda wote amechill tu, si ndio? Hana mambo mengi, tofauti na yule mtu ambaye anaamka asubuhi, anaenda sehemu fulani, anaenda sehemu fulani. Mwili unafanya kazi sana, viungo, si ndio? Mwisho wa siku anapunguza zile nguvu katika mwili wake na kupelekea kuwahi kufariki. Lakini kwa watu wavivu, tafiti zinasema inaongeza muda mrefu wa kuishi. Hii ni kwa watu wavivu, si ndio? Ila sikushauri uwe mvivu, lakini tafiti zinasema hivyo kwa wale watu wavivu wanaongeza umri wao zaidi kwa kuto kujishughulisha au kwa kuto kuhangaika, si ndio?
Kwa sababu wao wanakuwa muda mwingi wamelala, akili hawaisumbui, kwa hawana stress, hawana.
Muda mwingi wamelala, he. Akili haisumbuki, hawana stress, hawana mawazo. Wengi unakuta wanapenda kucheza game, kuangalia movie, ndani amekula. Kuna watu design kwamba kuanzia asubuhi mpaka saa 12 yeye kajifungia ndani anakula, ana time.
Okay.
Akiamka kaenda chooni amerudi. Kwanza unanenepa, hauna stress. Kwa hiyo unaongeza umri wako wa kuishi kwa kuwa mvivu.
Basi ataishi umri mrefu sana.
Inawezekana Sali akawa mmoja wapo kwa watu watoishi umri mrefu kwa sababu wapendagi yeye kuhangaika.
Okay. Na wewe pia kwa sababu unapenda sana kucheza game muda mrefu.
Sali yake. Kucheza game sio kwamba ni uvivu. Mimi nacheza game baadaye naingia zangu mazoezini, piga sana mpira, vuruga sana, yani zile movement za hapa na pale, lufungila hapo, nimeingia zangu moli.
Ah.
Kwa hiyo hivyo, tafiti za leo au kitu kitu ya leo inatujuza kwamba mtu mvivu, tafiti zinasema kwamba uvivu unaongeza umri zaidi wa kuishi. Hizi ni tafiti, si ndio, ambazo wamefanya wachunguzi na sayansi mbalimbali duniani. Leo nimekusanua hapo kupitia hapa hapa Bang na Pro24 DJs.
Okay, haina noma mzazi. Pamoja sana.
Shwari.
Wasalimie Tanga.